Michael Rusheshango, Gadani Usengimana, lakini baada ya hapo haijawahi kutokea tena wao wakawa kwenye upande wa kupata matokeo. Kwa hiyo sioni kama ni swala la uwanja tu, ni ukweli usiopingika kwamba Singida wana hiyo changamoto hasa wanapocheza na timu kubwa, licha ya kwamba wanaweza kapambana wakashindana na vitu vingine kama hivyo, lakini kama zile timu kubwa zikiamua kutumia quality yake kwa ubora unaotakikana na wachezaji wao wakaofa kile kilicho bora, ni ngumu sana kwa Singida kuweza kupata matokeo. Though kwa mechi ya jana mi niliwapa nafasi zaidi kwa sababu ya uchezaji wao kwa siku za hivi karibuni una improvement, lakini hata performance yao pia haikuwa mbaya sana kama ambavyo labda unaweza ukaona unazungumza, lakini nachokiamini ni kwamba kila kitu ambacho kinakuwa regarded na performance mara nyingi kinakuwa justified na matokeo zaidi. Wamekosa upande wa matokeo, hakuna excuse yoyote wanayoweza kuweka isipokuwa quality, kwa sababu unajua aina ya wachezaji wengi waliopo kwenye timu hii ya Singida ndio aina ya wachezaji wengi ambao wameshindwa kuendana na kasi ya timu hizi kubwa, Simba, Yanga, Azam. Wakishindikana huko ndo wanaenda Singida. Yaani ukitoa zile ranks za ubora utaanza na Simba, Yanga, alafu utakuja labda Azam, alafu utakuja na Singida, si ndio? Kwa hiyo kwenye level ya namna hiyo there is no way ambapo ingekuwa rahisi kwao kwenda kuwashinda wale ambao walikuja kuwa replace wachezaji wengi waliopo Singida. Na hata kwenye mambo haya ya usajili, Singida hawajasajili kwa kiwango bora kama ambavyo tulikuwa tunawashuhudia kwenye misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo no excuse within a pitch, walijaribu kupata kilicho bora lakini imeshindikana, kama ambavyo inaweza ikashindikana sio tu mchezo dhidi ya Azam, kama ambavyo inaweza ikashindikana michezo mingine ijayo, kama ambavyo pia wanaweza kapatia michezo ijayo. That is part of football.
Hussein Masanza anazungumza baada ya mchezo kumalizika, aliweka maneno na tumsikie yeye anasema nini, alafu Chisano atakuja kuzungumza pia kuhusiana na kile ambacho Singida wanakipitia.
Ya, kwanza kufungwa nyumbani, ukiachana na takwimu za ujumla, kichwa changu hakijatulia kufanya mahesabu vizuri. Lakini kwa ujumla sisi kufungwa nyumbani inatuumiza kichwa. Unajua katika eneo ambalo tulikuwa tuwe very comfortable ni tunapocheza nyumbani. Lakini ukitazama katika mechi 4 za ligi ambazo tumecheza nyumbani, 3 zote tumefungwa. Tumeshinda mechi moja tu. Na sisi nzuri, mashabiki wanakuwa disappointed kwa sababu hapa ni nyumbani kwao, wanakuja kuisupport timu yao, tunapoteza ushindi. Kwa mchezo wa leo kusema kweli umetuumiza kupoteza dhidi ya Azam. Of course Azam ni timu nzuri, lakini tulikuwa tuna matarajio makubwa sana kwa sababu tulishafungwa mechi 2 na Yanga na Simba, tulijua hii ndio mechi ya kujitetea. Lakini leo wamekuja wametufunga, imetuumiza kusema kweli. Sisi ugenini tunashinda sana, tunapata matokeo mazuri sana kuliko nyumbani. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki, safari inaendelea, bado tuna mechi nyingine zimebaki za kucheza, tunaenda kuwavaa TRA United. Najua sasa hivi huko wameanza kupiga shwango, wanajua ni rahisi kuifunga Singida Black Stars. Tunaenda kuhamishia hasira zetu pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid, inshallah tarehe 5 tutakutana pale Arusha.
Hussein Masanza akizungumzia mchezo uliopita na akigusia namna ambavyo matokeo yao yamekuwa. Chisano, kama kuna kiburi ambacho wanacho cha kupata matokeo ugenini kuliko nyumbani, mentality hii inakuwaje kuwaje kwenye timu mpaka timu inapata matokeo mazuri ugenini kuliko nyumbani, ama ndo mazoea ya kutocheza nyumbani zaidi yanawaathiri Singida?
Wanakupa kazi ngumu au unakaa unaanza kwa kuguna.
Unajua tatizo tu mpira wa Tanzania kwa sehemu kubwa, kwa maoni yangu mimi, mpira wa Tanzania kwa sehemu kubwa.
DJ Kisi umeaga mashindano.
Kaliacha kundi. Usingizi nao kitu cha ovyo sana.
Vipi tunaendelea?
Tunaendelea.
Harmonize bwana. Alena.
Shida ya mpira wa Tanzania kwa maoni yangu mimi na kwa uzoefu mdogo nilionao kwenye mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania una baadhi ya watu wanauishi mpira kwenye uongo mwingi. Yaani sijui nani aliyewahi kuwaaminisha watu kwamba Singida Black Stars ni timu kubwa. Singida Black Stars ni katimu kadogo. Na kamekuwa kakijitutumua kwenye nyakati tofauti tofauti, wanasajili vizuri wachezaji wenye profile kubwa, lakini hawasajili wachezaji ambao wana muendelezo wa kufanya vizuri. Mimi Upete alisema vizuri hapa, Singida sidhani kama kwenye top 3 ile kuna timu kaifunga. Kafungwa na Yanga, kafungwa na Azam, kafungwa na Simba.
Hakuna. Kafungwa na JKT. Katoa sare na Pamba.
Sasa Yes, sasa fikiria kwa
Kwa wale wa juu juu wale wote wamemgaragaza.
Wote.
hiyo kiuhalisia hauwezi ukaita hiyo timu kubwa hata siku moja. Hiyo ni timu ndogo. Ila sasa kwa sababu mpira wa Tanzania umegubikwa na uongo mwingi, inatengenezwa picha kama Singida Black Stars ionekane timu kubwa. Labda kwa sababu na yenyewe inajitutumua, lakini bado Singida hawezi kufika hata nusu ya Azam FC mpaka leo. Azam FC unavyoona wamesha struggle kwa muda mrefu mpaka hapa tunapowaona, na hapo ndo wamechukua ubingwa mara moja tu wa ligi kuu. Nafikiri baada ya hapo labda kumaliza nafasi ya pili ndio imewahi kuwa angalau kwao. Nafikiri misimu kama miwili hivi imewahi kutokea wamaliza nafasi ya pili, lakini uhalisia ulivyo, Singida ni timu ndogo tu, na hata mazingira ambayo wanafungwa yani kama timu ndogo zinavyofungwa tu. Ukiangalia kwenye uhalisia Singida Black Stars wachezaji ambao wanakuwa nao sio wale ambao unaweza kuwachukua sasa hivi ukawapeleka kwenye timu kubwa, labda hata wachezaji watano wakaingia kwenye vikosi vya kwanza vya timu kubwa. Kwa hiyo unagundua hata yeye wachezaji wengi anawapata muda mwingine ni wale ambao wameonekana wameshamalizika uwezo kwenye timu kubwa.
Na hapo pia palikuwa na swali langu kwako. Yaani inakuwaje Singida ameingia naye kwenye huo mkumbo wakati tulikuwa tunaamini kwamba ana fedha, anaweza akasajili wachezaji bora kutoka kwenye timu hizi za daraja la chini kabisa akaweka pao, lakini sasa hivi
Sasa hapo Chisano, kabla hata hujajibu, naomba nikuulize pia, lini Singida alikuwa na fedha? Na hizo fedha
Sasa si Singida alisajili wachezaji wazuri ambao Simba na Yanga walienda kuwachukua kwao. Ina maana alikuwa na jicho zuri la kufanya usajili.
kaka ona, sasa hiyo ndo kitu kizuri.
Scouting inaweza kuwa nzuri lakini sio matumizi ya fedha.
Yani unaweza ukakuta, nikwambie kitu, kuna timu ambazo ni feeders, alafu kuna timu ambazo pia ni users. Sasa lakini pia kuna timu ambazo hazipo kokote kwenye hao makundi mawili, none from the above. Na hizo ndo zile unazokuta kuna timu ambayo ina mtu ambaye ana uwezo wa kutambua talents ambazo hizo talents ziliko zipo cheap, availability of cheap material. Sijui nitumie hilo neno.
Lakini
Hasa hapo
unajua nini? Uwezo wa Singida kumnunua mchezaji kama Paul Peter, kumnunua kama Mohamed Musa, hiyo pesa ipo.
Yani ngoja nikwambie, tusichengeshe. Ukitoa Yanga na Simba, Singida na ukimtoa Yanga, Simba, Azam, hakuna timu nyingine Tanzania hapa yenye hela kuliko Singida Black Stars. Mimi sitaki kuamini. Na hilo nitakwambia kwa sababu ya aina ya wachezaji wanaosajili, makocha wanaokuwa nao. Hebu imagine timu kama Singida iliyokuwa na kocha kama Miguel Gamondi, sio kocha wa Beiche yule, au Hans van der Pluijm, sio kocha wa Beiche yule.
au Hans van der Pluijm.
Wana wachezaji kama yule Damaro Camara.
Yes.
Sasa
Sio tu kwamba kwa sababu kaonekana huko alikokuwa anacheza wakamsajili, lakini yule mchezaji lazima alidemand hela nyingi kwa sababu anajua wachezaji hao wanaambiana. Na uzuri wachezaji wa Afrika Magharibi hao wengi wana ushirikiano. Mimi kitanzania Tanzania hapo ukisitoa Yanga na Simba na Azam, hii Singida wana hela.
Azam.
Na ndo ukitaka kuakisi hilo, nafikiri ukitoa Yanga, Simba na Azam, Singida inaweza kawa ndo timu inayofuata kwa kuwa na wadhamini wengi.
sasa umeona
Yes.
unaweza kawa sahihi, lakini ambacho nilikuwa najaribu kukisimamia ni kwamba ukija kwenye mustakabali wa usajili, kuna mtu ambaye anawaona wachezaji. Kwa mfano kuna wachezaji ambao hawakuwahi kuzungumza hata na hizi timu. Ukichukulia kwa mazingira ya wachezaji waliozungumzwa kama wanakuja kwenye hizi timu mbili kubwa, alafu akaenda Singida, utamtaja yule beki alikuwa anavaa jezi namba 13, Anthony Trabi, kwa sababu yule ilielezwa kwamba alikuwa anaenda Simba Sports.
Trabi.
Ukizungumza kwa mfano mtu kama Lamin Jaju.
Lamin Jaju alishatajwa.
Sasa nitakwambia kitu. Niwekee hiyo nani yeye Imoro Ibrahim, niwekee hizo backup. Nitakuja kupa mifano mingine. Unamwona kwa mfano Elvis Rupia alikuwa Polisi Kenya, si ndio? Polisi Kenya na Singida ni sehemu mbili tofauti kabisa. Hata ungemwambia mchezaji wa timu yoyote ya ligi kuu ya Kenya sasa hivi atoke pale anakuja kucheza huku nchini, ni rahisi zaidi kwake kukubali ofa hiyo regardless ya aina ya timu anayokuja. Feli Mulumba pia ulimwona akiondoka Kenya na kwenda Coastal Union kwa mazingira ambayo pengine usingetaraji. Lakini Singida wanachukua wachezaji gani? Lamin Jaju kabla ya kuja Singida alikuwa na injury ya muda mrefu sana. Alikaa muda mrefu tu bila kucheza actively. Wakati ameondoka ile El Hilal alikaa muda fulani hivi bila kucheza. Mwangalie Imoro Ibrahim, Singida wameenda kumchukua Imoro ambaye amekaa mwaka mzima bila kugusa pitch. Sijui unanifahamu. Ukiangalia kwa mfano kulikuwa na winga mmoja hivi pia walimchukua El Hilal. Alikuwa anatajwa tajwa sana nani? Alikuwa winga wa kimataifa wa Cote d'Ivoire. Serge Pokou. Mara nyingi wanaenda kuchukua wachezaji ambao nyinyi mlidhani kama wameanza kuondoka, wao ndo wanawachukua wanakuja kuwa regain. Sasa wale kwa nini inakuwa rahisi kuwapata? Ni kwa sababu ya wale wachezaji wengi wanatafuta tu kurudisha kile kilichokuwa kimepotea. Na ndio maana ukitazama activeness yao mara nyingi ni ndogo pale wanapoingia tu, lakini wakishaanza kucheza mechi kadhaa wanakuja kuwa tofauti. Hata huyu Damaro Kamara nje na afya yake hakuna mtu ambaye alikuwa anamfuatilia in fact hivyo ama kwa kiwango cha juu, kwa sababu afya yenyewe
Sasa ndio jicho la kusifiwa sasa kwamba watu hawamfuatilii, lakini mchezaji mzuri.
hicho sasa ndo nakwambia Singida kwenye hilo wanalo, lakini kwenye swala la kwamba wanaweza katunishiana misuli ya kipesa na hizi timu nyingine kuwania wachezaji, labda the likes of JKT, na umewazungumza watu kama kina Paul Peter Kasunda na wengine, lakini bro, wachezaji pia wanaona. Kwa mfano uchukua ile cream ya wachezaji wa Kitanzania.
Shikilia hapo, tunarejea.
Okay.
Na kuisaidia Azam kupata matokeo hasa kipindi ambacho wanawakosa washambuliaji wao wa mwisho kwa maana ya Ngita pamoja na Jafte Kitambala, pamoja pia alikuwa anakosekana, amerejea jana kwenye mchezo wa jana namba 9 wao Sadun.
Sadun
Kitu gani ambacho kinawapa faida Faisal pamoja na Idi Selemani Nado, walau wanakuwa na performance back to back kwa wachezaji wazawa? Ukiwa unataja Faisal, yeye Faisal huwezi ukaacha kumtaja, anakuwa na performance hiyo hiyo namba pamoja na namna ambavyo anaisaidia timu kiufundi.
na Lusajo.
Nini ambacho kinawashinda wachezaji wengine na hawa kina Fei wanafanikiwa kwenye maeneo gani?
Nafikiri cha kwanza lazima useme wachezaji wenyewe wana ubora mkubwa. Na hiyo itamsaidia Isa Suleiman. Nafikiri Idi Nado ndio winga bora Tanzania hii tuliye naye ambaye amekuwa na mwendelezo. Sijui nani mwingine amewahi kuja akawa na mwendelezo. Mara mwisho kuwa na winga ambaye ana mwendelezo sikumbuki ilikuwa lini, si mzawa. Hata unawaona wa Yanga na Simba wana struggle kupata mawinga wazawa wenye ubora mkubwa. Lakini ilivyo bahati kwa Azam FC wana Idi Nado ambaye huu nafikiri sijui ni msimu wake wangapi sasa. Ni mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo nje ndani. Labda awe na majeraha Idi Nado ndo hutomfaidi. Ila akiwa mzima wa afya Idi Nado ni mchezaji ambaye lazima kwenye kikosi chako unakuwa na matarajio ataenda kufanya vizuri. Jana Idi Nado amepika magoli yote mawili, goli la kwanza lilofungwa na Lusajo Mwaikenda na goli la pili ambalo alifunga Faisal Salum. Unahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwa winga mwenye jicho la kugundua ni wakati gani anatakiwa kufanya kitu gani, uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Idi Nado jana kwenye mechi dhidi ya Singida, tazama alivyopika goli la kwanza, alikuwa sharp kwenda kupiga cross ambayo iliwakuta wachezaji wa Azam wakiwa wawili kwenye nafasi, kwa maana Saduni ambaye alimblock beki wa Singida, lakini Mwaikenda ambaye alienda akauflash ule mpira ukaingia kwenye kamba. Lakini goli la pili, angalau utulivu wake, kawakusanya walinzi wa Singida akafika nao kwenye boksi, alafu hajapiga Kaminya, alafu kamsetia Faisal Salum. That was a pure masterclass kutoka kwenye uwanja wa mazoezi. Ile goli ukiwa kama mwalimu unasikia raha kwa sababu limefungwa kutokana na drills za mazoezini, yani kwamba lazima tutafika kwenye goli, nataka mpige V-pass. Yani ile goli imefungwa completely kimazoezini yani. Na kwangu mimi ninamsifu pia Faisal kwa sababu naye amehusika kwenye magoli yote mawili. Ile goli la kwanza ameassist Idi Nado, lakini mtu ambaye alicheza naye huku mwanzo wakati wanapika ile goli alikuwa ni Faisal Salum. Involvement yake Faisal Salum imekuwa ni kubwa kwenye upishi na ufungaji wa magoli. Lakini goli la pili Faisal Salum, kama unazungumza namba, unamzungumza kiungo bora mzawa, basi huwezi ukaacha kumsema Faisal Salum. Faisal Salum ndio kiungo bora mzawa kwa hivi sasa, na amekuwa na mwendelezo kwenye misimu yote tangu ameondoka Young Africans kwenda Azam. Hakuna msimu ambao Faisal ameshindwa kuperform. Mwangalie goli la jana ambalo amefunga Faisal Salum, kajua kuzitime mbio zake. Anajua huu muda ninaenda kushambulia Singida, tunawafanyia counter, mabeki wao na wenyewe wanarudi.
Wana wachezaji ambao wanaenda kuisaidia idara yao ya ulinzi. Wakati Dinado ana mpira, alichokifanya Faisal Salum ni kuzitime mbio zake, akavizia wachezaji wa Singida wote wameingia kwenye box, yeye akabaki nyuma, imepigwa pasi na Edinado, kaenda akapasia nyavu. Kwangu mimi Faisal Salum anabaki kuwa kiungo bora kwenye taifa letu kwa maana ya viungo wazawa, na wako hata wachezaji wengi tu wachezaji wa kigeni ambao siwaoni wana match ubora wa Faisal Salum kwenye eneo la kiungo. Na jambo ambalo jana limenisikitisha ni Azam kunyimwa penalty ya wazi. Nafikiri kwa dakika 75 mpaka 76 77 hapo Pascal Msindo
Ile ya Msindo.
Pascal Msindo.
aliingia kwenye 18 akawekewa munda, alafu mwamuzi Nasoro Mwinchui akapeta. Sasa sijui kamati ndio wewe inashughulikia mechi za Yanga na Simba tu au vipi?
Saa 72 bado.
Lakini kuonyesha ligi yetu ina double standards ni pamoja na kuwapa haki yao watu wengine, hususan hizi timu ambazo sio timu pendwa kwa watu kama zilivyo Yanga na Simba. Azam jana wamedhulumiwa penalty ya wazi, na nilikuwa najiuliza huyu mwamuzi ana confidence kiasi gani? Penalty ya wazi kama ile ambayo sidhani hata kama VAR pale ina ulazima. Yaani kuna matukio mengine ni clear and obvious. La wazi Pascal Msindo kateguliwa, mwamuzi umepeta. Kwangu mimi ile ilikuwa ni penalty kwa Azam, walinyimwa hiyo advantage kwenye ule mchezo na pengine ingeweza kuwapa advantage ya kuongeza goli jingine. Jiulize tu kwa mfano, what if Singida wangesawazisha mechi, singesha sare kwa mfano 2-2, alafu na advantage uliwanyima ya watu ya kuweza kuconvert kwa goli.
Yes.
Kwa kuna mazingira ambayo pia bado yana upaka mpira wetu matope, na ndio haya huwa nayazungumza. Inawezekana Azam akacheza na Yanga au Simba asidhulumiwe sana. Azam akicheza na hizi timu nyingine, kile kitu ambacho Azam kanyimwa jana, unaweza kushangaa timu kubwa ikacheza wakapewa ile advantage, ila Azam kwake ile sio penalty. Yaani Azam yeye anaambiwa hiyo sio penalty, ila angekuwa kulwa na Doto pale, pengine wangeweza kwamba hii tuta weka pale, kwa sababu ziko nyingine huwa zinatokaga nje ya box, waamuzi wanakimbia wanambeka hapo kwenye kidoa cheupe. Sasa ile ya jana ndani ya box, sijui kwa nini mwamuzi labda hakuona vizuri, lakini ilikuwa inapaswa kuwa penalty. Na mwalimu Florent Ibenge naye nina sifa zake za kumpa. Nafikiri ndo amekuwa mwalimu mwenye uthubutu wa kutumia vijana kwenye mechi kubwa, hajalishi intensity ya mechi. Yaani vijana jana nimeona kuna yule Aimar aliingia, kuna yule dogo mwingine anatumia mguu kushoto, somebody mzee anaitwa,
Mzee mwalimu.
Hassan Mzee.
alifanya jaribio nafikiri yeye lililopita kidogo juu ya mwamba, ilikuwa anamfunga jana Obasogie. Kwangu mimi mnahitaji kuwa na mwalimu wa kalba ile, yani ambaye ana uwezo wa kuiambia management na wataka vijana na anawatumia. Hata kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi tuliona namna ambavyo alikuwa anawatumia vijana. Jana kwenye ligi kwangu mimi nimependa akawapa nafasi wachezaji vijana, licha ya kwamba hawakuwa kwenye asilimia 100 hususan Aimar, lakini bado nawaona wanapata hiyo confidence taratibu. Kwa kwangu mimi Florent Ibenge anatoa somo pia kwenye mpira wetu wa Tanzania, na hiyo pongezi lazima uwape pia Azam FC ambao wameendelea kuwa wapishi wa wachezaji wadogo wenye umri mdogo, kwa maana ya vijana. Hata Zuberi Foba ambaye jana ameanza ametokea huko huko kwenye timu za vijana, na wako wengine wengi kwenye timu za vijana. Azam FC ukiondoa chupli chupli za mpira wa Tanzania, inawezekana ndio timu ambayo inatusaidia kama taifa kwenye kuandaa vijana wengi ambao wanakuja kushindana kwenye ligi kuu.
Sawa Peter, tuzungumze na washindi kabla hatuja malizana kuhusiana na Azam.
Haina shida wala haina kwere, tayari washindi walishapatikana na jackpot draw inayofuata ni saa 1:35.
Ndio.
Hiyo ndio draw inayofuata saa 1:35. Kuna pesa nyingine zinakwenda kutoka hapo na utaniambia.